Yo, tuko na Omari Tambwe aka Lil Ommy. Inakuwaje bro?
Poa poa kizazi.
Kama kaa.
Ushindi mwingi mwana.
Bwana, umepata mwaliko wa kuja kwenye listening. Umepata mwaliko wa kuja kwenye listening party ya Only One King. Kwanza unaizungumziaje hii?
Ni mwaliko nimepata, so nimekuja kwa ajili ya kusikiliza album ya Alikiba. Na ukipata mwaliko unaitikia wito, right? So you already know. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kufahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea usiku wa leo na kila kitu ambacho kinafanyika.
Okay. Okay.
Na nadhani tukio ndo inabidi lianze sasa hivi mapema. Na nadhani kuna taratibu zingine ambazo inabidi tupate maelekezo ya kujua jinsi gani ambavyo tukio linaenda. So tupo hapo kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho industry pia inakuja kukipata, kukipokea, kwa sababu tumeona huu mwaka umekuwa ni mwaka wa albums, wasanii wengi wametoa albums, wengi wamekuwa wakitangaza ujio wa albums, wengine wamefanya EPs and stuff like that. Mwanangu tunafanyaje?
Tumalizie.
Kizazi, eh? Sawa.
Tumalizie za. Okay, wewe ni media personality na ni moja kati ya watu ambao ni wadau wakubwa sana wa muziki wa Tanzania sasa hivi. Only One King na uwezo wa Alikiba unaofahamu, unamzungumziaje kidogo tu, yani a little bit, kwa sababu hii ni album ya tatu ambayo inatoka kutoka kwake.
Alikiba amekuwepo kwenye mziki kwa muda mrefu sana, right? Ameshafanya mambo mengi sana, ameshape industry, amesaidia vijana wengi, mpaka leo bado yuko kwenye mziki anafanya poa. So nadhani kila mtu anafahamu uwezo wa Alikiba kwenye utunzi, uimbaji na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ina maana ya kwamba ni msanii ambaye bado yupo active mpaka leo, na anapokuja na album anakuja na jambo kubwa. Kwa hiyo kama wadau lazima tuje kusikiliza na kujua kuna kitu gani, right? Yeah, ready now.
Nominations za Afrima zimetoka jana na kuna baadhi ya wasanii wetu tumewaona pale wanatuwakilisha sasa hivi. Kuna baadhi ya wasanii ambao tuli expect kuwaona lakini hatujawaona. Kuna mtu kama Harmonize, kuna mtu kama Ibra na wasanii wengine. Kama media personality mkubwa, hii inakuambia nini?
Nadhani hiyo ni Afrima wenyewe ndo wanajua sababu, zinajua mpaka wana nominate mtu. Huwa nadhani wenyewe wanaangalia vigezo na sababu za kwa nini. So labda Afrima wanaweza kawa wanafahamu zaidi, au sio?
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kizazi sana.
Bwana, tuko na K Tuga. Si ndo tunaenda? Tuko na K Tuga pamoja na Abdu Kiba. Inakuaje mzee wangu?
Bwana safi ni aje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Only One King ya CEO wa Kings Music Alikiba, bosi wako, unaizungumziaje kwa ufupi, kwa sababu wewe pia upo kwenye umo ndani kwenye tamba. Kwanza unazungumziaje?
Iko poa sana mzee.
Oh yeah.
Siwezi kuizungumzia sana sababu wewe mwenyewe ndio unaweza kuizungumzia leo.
Oh yeah.
Yes.
Ukiwa kama msanii na tuachilie mbali tu kufanya naye kazi. Ukiwa kama msanii kama Alikiba anakuja na album yake, hii inakupa nini? Unaona nini kutoka kwa Ali?
Ni mafanikio makubwa sana. Ndio maana wote tunaona hivyo. Yes.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao unaunda kundi la Kings Music and you guys mmekuwa mnapokea tax nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Hii inakujenga vipi wewe kama member wa Kings?
Yaani kuna mategemeo makubwa sana kwangu mpaka kwa Kings pia. Na
Paul.
bwana shike hapa.
Okay, Only One King. Hii ni album ya tatu kutoka kwa Alikiba sasa hivi. Au vipi? The last two album ambazo alitoa ulikuwa haupo, lakini hii umepata nafasi ya kushiriki kama msanii na pia kama kaka yake. Yaani wewe ni kaka yako yule, umeshiriki kwenye album yake. Uwezo wako wa wewe uliouonesha kwenye album na vitu vya namna hiyo inakupa experience gani pia nawe kwenye mafanikio yako kwenye muziki wako ambao unautengeneza sasa hivi?
Ni kwa sababu muziki ni biashara, eh? Maana kwa utapofanya kazi nzuri ndio biashara yako itapokuwa, si ndio? Nimeona vitu vingi sana anavyovifanya kwa kafanya muziki, yani anarudia kila nyimbo moja anayoifanya anairudia mara tatu au mara nne ili kutoka kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kitu pia kimenifanya nisiwe mwepesi kwenye uandishi. Ushanifahamu? Sio naandika mara moja afu nalizika nazo. Maana naweza nikarudia tena nikapata kitu kizuri zaidi. Yes.
Pale Kings ni msanii gani ambaye unajua kila mtu ni ana favorite wake. Alikiba let's say pale kwa Kings ni msanii gani ambaye ni favorite wake sana, mtu wa kwanza labda kumsikilizisha kitu chake ambacho anachokuwa amekiandaa yeye kwa wakati huo yani?
Sijajua. Hiyo sijawahi kujua, lakini kwa siwezi kusema mimi au Abdu Kiba au Tommy. Hapana, sijajua kwa sababu muda ambao anaweza kukusikilizisha wewe akawa upo na wewe afu kajua wewe ndo wa kwanza, kumbe mwenzio naye kashasikilizishwa tangia mwanzo. Yes.
Okay, wewe pia ni mtu ambaye upo katika album ya Alikiba. Tunataka ushare na sisi ilikuwaje mpaka na wewe ukaingia katika hii album?
Siwezi kusema eti ilikuwaje, ingali tupo kwenye familia eti sawa sawa ambao unauliza leo K-Tuga hivi unakula ukiwa na hali ukiwa unakula unakuaje? Maana kila siku ambayo tunakula, sio umenifahamu? Ni hali ambayo ya kawaida tu, muziki umepatikana muziki maana K-Tuga unaweza ukakaa humu. Pia inawezekana.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat ikagongwa, ukapata idea ya nyimbo, au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, mimi kuna kitu hiki na hiki nataka tufanye katika albamu yetu?
Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yes, alifanya, ashaanza kufanya akasema huu mkee unawezekana ukakaa. Yeah.
Ni muda mrefu.
Zako wanakumisi sana. Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili, Chidi na Kill wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K-Tuga kuna nini kinamzuia atuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kuwa ni wakati tu. Albamu ndio ilikuwa ina muda wake wa sasa, Alikiba inabidi atoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja. Mimi naamini kuwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi mzee. Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wananisubiria basi wanisubirie kwa si msemaji. Ila waningoje tu. Yes.
Okay, Only One King ukiipicture, yani ukiipicture hivi ukiiangalia unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongeza. Yes. Ingekuwa baada 120, 130 ningeweka mimi. Yes.
Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa mziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua mziki, unaweza kufanya style yoyote. Yes.
Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King, najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba lakini siwezi kutaja jina.
Oh yeah.
Mtaisikia afu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza. Kuna nyimbo hii jamani aisee naipenda, yes.
Oh yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe, kwa sababu unafanya naye kazi kila siku, Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida tu kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi. Naweza tukaongea, naweza tukacheka. Unaweza ukakasirika pia nikiwa pale nimekukwaza. Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usinionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Yes.
Kuna vitu ambavyo vipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye, umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa uvikubali kabisa, alafu yani yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da, hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi ila kuna kitu ambacho kipo. Binadamu kila mtu ana choice yake. Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali lakini ndo yako. Nikisema nikuchukie itakuwa ni binafsi sana. Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa ni choice yangu. Si umenifahamu eh? Kuna mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Hiyo swali lako sijaelewa vizuri.
Mtu anasema K-Tuga ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, hana vitu vingi, huenda labda inaweza ikasababisha muziki wake usifike mbali zaidi huko, kwa sababu kashikashi inabidi ziwepo kwenye muziki ili wewe uzidi kuonekana na kusikika zaidi kwenye masikio ya watu.
Kama zipi?
Zozote zile.
Kiki siwezi kufanya. Mziki wangu mwenyewe nahisi unaweza ukawa kiki. Yes.
Tegemee siku za hivi let me take you back na utanisahihisha ama utanisamehe. Ilisemekana umeondoka Kings na tuliwahi kuona umefuta pale kwenye bio yako signed under Kings Music. Lile swala lilikuwaje mzee?
Ni swala la ufundi tulitokea.
Oh yeah.
Yes, maana kuna vitu nilikuwa navirekebisha kwenye bio yangu. Muda fulani network kwangu ikakata hivi. Kwa hiyo ikawa ikatokea hali kama ile. Lakini baadaye ukaona imerudi maana kwa network kwangu ikakaa sawa.
Tutegemee labda siku za hivi karibuni kukuona, ama inaweza ikatokea ushawishi wowote na wewe ukasepa pale Kings, kwa sababu tunasikia hamna mikataba wazee,
Unasikia?
inavyosemekana.
Nani kasema?
Nimewahi kupiga story na moja kati ya mamemba ambao waliokuwepo hapo ambao sasa hivi wako sehemu nyingine. Nimepiga story juzi na Chidi akaniambia kulikuwaga hamna mikataba. Kwa sasa hivi vipi, ipo?
Siwezi kusema kwa sasa wala kwa zamani. Ilikuwepo.
Oh yeah.
Inawezekana kuna mikataba ambayo unaoitaka wewe
So mimi sasa, huyo ni Chidi.
Yes, sijui kama ni Chidi, mimi nakuzungumzia, si ndio umezungumza mzee?
Okay.
Yes. Kuna mikataba ambayo unaitaka wewe. Kuna mkataba fulani unaweza ukawa unakuzuia wewe usitoke nje ya nyumbani. Kuna mkataba mwingine unakwambia utoke nje ya nyumbani. Je, una